Asante sana. Mchezo wa kesho tunajua kama timu ya Geita ni timu yenyewe imeimarika sana sana kwenye hizi mechi mbili tatu za nyuma. Tokea mwaka jana mechi ya Geita haijakuwa kuwa mechi rahisi. Tunajua kama ni mechi ngumu. Wana wachezaji wana experience na pia wana wachezaji wenye wana uzoefu wa ligi. Lakini tunapashwa kutetea fasi yetu. Tunajua kama itakuwa mechi yenye na engagement mingi, mechi itakuwa mechi physical. Kwa hiyo yote tumejiandaa, hata hatukupata muda naweza sema mwingi sana, lakini tunapaswa kisaikolojia kuingia kwenye mchezo wa kesho na commitment kubwa na nguvu kubwa, kwa kusema tuhakikishe tunakuwa na performance nzuri juu tutafute alama tatu za kesho. Asante sana. Ni record nzuri, lakini objective wala purpose sio michezo, sio namba ya michezo kuwa unbeaten. Unaweza ukawa unbeaten lakini usifikii malengo ya club. Sasa kwa hiyo sisi tunaingia kwa kila mchezo na commitment na preparation kubwa na mentally tuko committed. Hatuingii kwenye mchezo tunasema huu mchezo acha twende tucheze, tueneze mechi 42 wala mechi 40 bila kufungwa, lakini ni kuingia kwenye kila mchezo unautathmini, una analyze, unasema huu mchezo strongest point ziko hapa, weakness ziko hapa. Sasa acha niingie kwa huu mchezo na wachezaji wenyewe wanaweza kanipa matokeo, ni wachezaji wapi, na ukaingia kwa huu mchezo kwa nguvu kubwa, na ndio maana na kesho tunaenda kuingia kwa huu mchezo kwa nguvu kubwa sana, juu lengo letu ni kubeba kombe. Sasa tungali kwenye mechi ya 7 8, sasa ingaliki mapema, lakini kitu kikubwa ni kutafuta hizo alama tatu juu ubaki kwa zile timu za mbele, juu siku maybe patabaki mechi 10 12, utafute sasa kutia gap katika wewe na watu wenye wanakufuata. Asante sana kwa hiyo swali. Juni tunaamini kama ni changamoto sana kwenye hizi siku zenye tumo ndani. Tunaenda kwenye kesho, tukieneza Jumatatu tutakuwa kwenye siku 10 tumecheza mechi 4. Hakuna mwili wa mtu unaweza ka handle hiyo physical, na ndio maana unaona hata kuna mechi kadhaa wachezaji wanageuka, wanapishana. Mechi inaisha ya KMC, Bakari ameanza, Ibrahim Bacca ameanza kwenye kikosi cha kwanza, Gael Bigirimana ameanza katika kikosi cha kwanza, Dickson Ambundo ameanza katika kikosi cha kwanza. Hivyo ni vitu vyote vyenye tunaangalia kwa kusema tufanye mabadiliko, lakini mabadiliko yenye hata adhiri performance ya timu. Performance ibaki ile ile nguvu, balance ya timu defensively, offensively ibaki pale pale, lakini pia upate wachezaji wenyewe wanaweza wakakupatia matokeo. Kesho tungali tunaangalia juu kuna hata wachezaji wenye wanakosekana katika mechi ya kesho kama Bakari Nondo hata kuwepo, pata matatizo ya kifamilia. Khalid Aucho hata kuwepo, alipata injury yenye haijapona vizuri. Kuna wachezaji wengine wako kwenye wangali wanarudi kwenye kikosi, inabidi leo wakati wa mazoezi ya mwisho tuangalie, tufanye analysis kwao, Mayele, Lomalisa na Juma Shabani, juu tuangalie kama wanaweza katusaidia. Lakini kwa hiyo yote tunaamini kama tuna kikosi kipana chenye kinaweza kikatupatia matokeo ya kesho, na kila mchezaji mwenye kwenye squad anajua kama anaajibika kwa kutafuta matokeo kila siku anapoitwa kucheza mechi.
Nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kusafiri salama. Kikubwa si kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kupambania timu kupata alama tatu. Kikubwa tunafahamu Geita ni timu nzuri, Geita ni timu yenye ushindani, lakini kikubwa si kama wachezaji tuko tayari kuhakikisha tunapambana kupata alama tatu.
Swali mawili kwa captain.
Kikubwa si kama wachezaji tunapokuwa mazoezini ni watu ambao tunahamasishana kuhakikisha kwamba licha ya ratiba kuwa imetubana, mechi ziko karibu karibu, lakini ni watu ambao tunahakikisha tunafanya vizuri programu ya walimu kuhakikisha kwamba tunapeana moyo ili kuhakikisha tunapata alama tatu kila mchezo.
Yanga mnakwenda kucheza mchezo wa kesho mkiwa na kumbukumbu ya kucheza michezo takriban 44 nafikiri kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, na kesho mnakwenda kucheza dhidi ya Geita Gold. Kwa upande wenu wachezaji, unafikiri hii inawapa pressure gani ama ni kwa kiasi gani mnajiamini hasa kulingana na matokeo mazuri ambayo yamekuwepo kuelekea mchezo wa kesho kwa upande wenu kama wachezaji?
Si kama wachezaji kwanza hatuna pressure na kuhusiana na masuala ya unbeaten. Kikubwa ni malengo kama alivyotangulia mwalimu wangu kusema kwamba malengo tuliyojiwekea ni kuhakikisha kwamba tunachukua vitaji vyote vya ndani. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba tunachukua vitaji, unaweza ukawa hujapoteza kila mchezo lakini usifikie malengo ya kuchukua kombe. Kwa hiyo sisi tunahakikisha kwamba kila mchezo tunaenda kupata alama zote tatu.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.